Nadhani kwa nini Sauli alifanya kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa? Kwa sababu alikuwa anajua nguvu ya kazi na karama ya kazi ilikuwa ikimvaa, anashona kweli. Manini hayo wanaita maturubali. Alikuwa anashona, anaweka mpaka ya ziada, anajua haya ni majira ya kazi, anafanya kwa moyo wa kupenda na kwa kutaka. Akimaliza anaweka hapo, watakuwa kuja kununua waje. Ikifika muda wa Bwana ameondoka, ameenda kufanya kazi ya Bwana. Anajua haya ni majira ya Bwana, sio majira tena ya kushona nini mazulia, maturubali. Anaachana nayo. Na akiisha majira ya Bwana anajua okay, saizi ni muda wa maturubali. Anajua kabisa, anasimama kwenye maturubali yake, anajua huu ni muda wa maturubali, anafanya. Tatizo la walokole, hatuna muda na vya kwetu, hatuna muda na vya Mungu. Unachukua muda wako, unachukua na muda wa Mungu, unachanganya, unafanyia vitu vyako. Unachukua muda wako na muda wa Mungu unachanganya, unafanyia vitu vya Mungu. Hapana, lazima ujue muda wa Mungu na ujue muda wako binafsi. Ndio maana amesema kila jambo na majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kukaa bila kuomba, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Lazima ujue majira yako ya kuomba ni haya, kaa kwenye maombi. Ujue majira yangu ya kufunga ni haya, kaa kwenye mfungo. Ujue majira yangu ya kazi ni haya, kaa kwenye kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unachanganya majira, hautauona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.